Changamoto hauzipitii?
Actually mara kwa mara nimekuwa nikipitia hizo challenge. Kuna mtu anakupigia anasema, nabii, naomba uniskani.
Mm. Mm.
Anakwambia, nabii, naomba uniskani kwamba mimi niko vipi, nimekuona ukizungumzia manabii wa uongo, kwa hiyo naomba uniskani. Hata hivi karibuni nimewasiliana na mtu kama huyo. Lakini pia kuna mwingine alinipigia simu akasema prophet, can you prophesy to me? Yaani nabii, unaweza kunitabiria kitu?
Mm.
Lakini pia kuna mwingine anakupigia simu haongei chochote, anasema nasikiliza Bwana anasemaje kuhusu mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa nikikutana navyo kwenye huduma, lakini yani lazima mtazamaji afahamu kitu kimoja kwamba
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Tunakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ametupatia cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo nina ugeni leo na ugeni kutokea Morogoro, mji kasoro bahari. Leo tumetembelewa na Prophet. Prophet, karibu sana.
mimi asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Nadhani hii sio mara yako ya kwanza kuja mahali hapa.
Yes.
Nadhani kama mara ya pili,
Mara ya pili, ya tatu.
mara ya tatu.
Yes.
Okay, sawa. Karibu sana. Kiukweli nimefurahi sana kuona tena umefika mahali hapa, na namshukuru Mungu sana kwa ajili yako kwa sababu kila anapokuhitaji, yani waga unaitikia sana wito wangu.
Amina.
Umetoka Morogoro mpaka umekuja Dar. Ninaukaribisha sana na Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Asante.
Nadhani sasa kuna kitu ambacho nadhani mtazamaji, kuna vitu vingi tutakavyoongea mahali hapa, lakini kuna kitu ambacho natamani kukijua kutoka kwake. Nadhani pia naweza kutamani ukakijua kutoka kwake, kwa sababu nasikia nimemtambulisha kama kwa jina la profeti, nabii. Kwa hiyo na ukiangalia bado kama na mwili mdogo mdogo ama umri mdogo mdogo. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo natamani kujua kwake kwamba ilikuweje, alikuweje akajitambua ama akapokea wito wa unabii, yani ilikuwa kwa vipi? Alimuona Mungu alimtokea katika ndoto ama alijihisi tu moyoni mwake kwamba yeye ni nabii akajitambulisha nabii, ama amejiita ni nabii wakati sio nabii? Kuna ishara gani ambayo aliiona akaona kwamba sasa mimi sio mchungaji, mimi sio mwinjilisti, mimi sio mtume, ila mimi ni nabii. Lazima kuna kitu ambacho alikiona. Kwa hiyo tutapita kwenye historia kifupi ya nini ya maisha yake ili kwamba tuweze kuelewa na wewe uje kuelewa kwa nini mtumishi wa Mungu ni nabii. Karibu sana.
Amina, asante sana.
Basi nadhani sasa unaweza kujitambulisha majina yako. Kama nimesema tu prophet, asijasema jina lako, lakini naamini watu wengi wanakufahamu, lakini unaweza kujitambulisha kwa wasio kufahamu ili kwamba kufahamu jina lako ni nani, labda pia kuthibitisha kwamba ni kweli umetokea Morogoro na labda kabila yako pia kama, lakini sio muhimu sababu Tanzania mambo ya kabila hatuna, sio muhimu, lakini kama ikupendeza unaweza kujitambulisha. Karibu sana.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo umenipa.
Ndio.
Mungu tumekuwa tukishirikiana sana.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Prophet Justin, kama alivyonitambulisha mtumishi, ninatokea Morogoro. Mungu amenipa neema, nimekuwa hapa na ni nafasi ya baraka, na nadhani kuna mambo ya msingi ambayo Mungu akitupa neema tutayazungumza na yatakusaidia. Mimi ni prophet, Mungu aliniokoa, namshukuru sana Mungu.
Amina, amina. Sasa kwa ufupi msikilizaji, sasa tayari ushamuelewa kwamba jina lake ni nani, anaitwa Justin. Kwa hiyo sasa wakati naenda kumuuliza maswali yangu kwa ajili yangu pia na kwa ajili yako wewe ambaye unaweza kuwa una wasiwasi, anaweza kuondoa wasiwasi. Natamani kujua kwamba ilikuweje, yani ilikuwa vipi mpaka ukajitambua kwamba sasa mimi ni nabii. Ni kwa ajili ya kazi zile ambazo Mungu alikuwa anazifanya kupitia wewe, ama ni kwa ajili Mungu alikutokea kuambia kwamba wewe kuanzia leo ni nabii, ama ni kwa yani kivipi?
Okay, actually ni kwamba kwanza unapozungumzia nabii ni jicho.
Mm. Mm. Ni ndio.
Ukisoma kwenye maandiko wakati wa zamani, Biblia inasema Watu walipokuwa wana changamoto, kuna vitu ambavyo vinawakanganya au yamkini kuna kitu ambacho hakionekani, walikuwa wakimfuata muonaji, ambapo huyo muonaji kwa kipindi hiki anaitwa nabii.
Mm.
Kwa nabii ni jicho, na kwa ufupi ni kwamba kanisani, makanisa mengi sana yana manabii, lakini hawajifahamu kama ni manabii. Huenda wakati mwingine inategemeana na aina ya imani za hilo kanisa. Kuna baadhi ya makanisa ya kiroho anasema hatuamini kama kuna manabii. Kwa unaweza kukuta ndani ya lile kanisa nabii yupo, lakini anaogopa kujidhihirisha na inakuwa ni ngumu kujitambua kama ni nabii kutokana na uhalisia wa misingi ya hilo kanisa. So kuanzia Mungu ameniokoa nyakati tofauti tofauti, Bwana amekuwa akinitumia kama jicho kuona mambo yanayolihusu kanisa, lakini pia kuona mambo yanayohusu baadhi ya watu, na sio hivyo tu, mara kadha wa kadha Mungu amekuwa akinionyesha vitu ambavyo vinakuja mbeleni na kweli vile vitu huwa vinatimia. Wakati mwingine ni maafa, wakati mwingine ni tukio fulani kutokea, na kweli yamekuwa yakitokea. Japokuwa zamani kanisani wao walikuwa wananiita ni mwinjilisti kutokana na namna nilivyokuwa nahubiri, lakini kimsingi mimi sikuwa na hiyo huduma ya uinjilisti, japokuwa ninapohubiri watu wengi wanasema huyu anafanana na mwinjilisti, lakini Mungu amekuwa akinitumia sana. Kwa hiyo nilijitambua baada ya kuona namna ambavyo Mungu alikuwa akinitumia kama jicho kwenye kanisa.
Amina. Sasa hapo nadhani hapo umepata picha kwamba yeye nabii kwa sababu kwa jinsi Mungu alivyokuwa nini?
Yes.
Kwa jinsi Mungu alivyokuwa anamuonyesha mambo yanayokuja na yanatokea kweli, yanatokea kweli. Kwa hiyo akajitambua kabisa kwamba yeye ni nabii kwa sababu kazi ambayo Mungu aliyokuwa anaitumia ambayo Mungu kwamba anamuonyesha ilikuwa ni kazi ya kinabii, ilikuwa ni kazi ya kinabii kwa sababu kazi ya nabii yeye ni kuona mambo yanayokuja na mambo hata ambayo yamepita. Kama alivyosema nabii ni jicho, yeye kazi yake ni kuona. Lakini sasa naomba sasa kwa ajili ya mtu mwingine anayekusikiliza, maana kuna vitu ambavyo natamani kuvijua. Hivi ni halali nabii kuwa ni sahihi nabii kuwa na huduma yake, yaani huduma yake yani asiwe chini ya mchungaji?
Okay, kiuhalisia ni kwamba kuna huduma tano na kila huduma ina nafasi yake, lakini pia kila huduma ina level zake katika ulimwengu wa roho. Sasa nabii kuna wakati Mungu anaweza akamdirect, inategemeana kuwa na kanisa, inategemeana sasa huyu nabii kuna wito gani mwingine ambao Mungu ameweka ndani yake, kwa sababu kuna wito, kuna mtu unaweza kukuta anapewa huduma zaidi ya moja. Kuna mtu anaweza akapewa huduma zaidi ya moja. Unaweza kukuta kuna wakati ni mtume, kuna wakati anaweza kuwa ni nabii, au kuna wakati anaweza kuwa ni nabii na akawa pia na huduma ya kichungaji ndani yake. Kwa hiyo huyo anaweza kuwa kanisa, kuwa na kanisa. Lakini kiuhalisia ni kwamba mlezi wa huduma zote ni mchungaji. Mchungaji ndo ana manage huduma zote, anawalea na kuwakuza, kwa sababu tunapookoka, hata mimi nilipookoka nilikuwa ninasali kwenye kanisa ambalo kulikuwa na mchungaji na nikapata pale malezi ambayo yakanisaidia na kunikuza. Kwa hiyo mchungaji ndo analea hizi huduma, lakini for the same time ukiona nabii hawezi kutokea from nowhere akaanza kumiliki kanisa isipokuwa awe pia na huduma ya kichungaji. Kama hana huduma ya kichungaji ndani yake, tafsiri ni kwamba hawezi kusimamia kanisa, kwa sababu mwenye dhamana ya kusimamia kanisa kwa mujibu wa maandiko ni mchungaji. Yes.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Sasa hapo pia nimekuelewa. Lakini swali lingine ambalo nataka nijue. Na msikilizaji pia anaweza kutamani kujua. Hivi inatosha tu kwa nini? Kwa ndoto, yaani kwa ndoto kwamba sasa nimeota kitu, kuota ndoto inatosha kabisa kujiita kwamba nimeota kitu, kwamba nimeona Tanzania imetokea vita na vita ikatokea. Inatosha kujiita kwamba mimi ni nabii sababu ile ndoto ambayo nimeota na ikatokea?
Ukisoma kwenye maandiko anasema katika nyakati za mwisho Mungu atamwaga roho wake. Na anapomwaga anasema kwamba na vijana wataona maono. Maana yake kwenye maono pia kuna ndoto. Ndoto ni sehemu ya maono. Kwa hiyo sio kila anayeota ndoto ya jambo likatokea ni nabii. Hata Mungu anaweza akamuonyesha mwinjilisti kutokana na uhalisia wa mazingira jinsi yalivyo na namna ambavyo Mungu anaona mtu ambaye yuko tayari kumtumia kwenye hicho kipengele. Kwa Mungu anaweza akamuonyesha hata mwinjilisti, akamuonyesha mchungaji, akamuonyesha mtume, Akaionyesha huduma yote ndoto na ikatokea, au maono na yakatokea.
Mm.
Kwa hiyo sio kila anayeota ndoto ni nabii.
Mm. Mm.
Ukisoma pia wakati wa Agano la Kale, Mungu anasema kwamba akiwepo mtumishi wangu miongoni mwenu, mimi Bwana nitasema naye katika ndoto, nitajifunua naye kwenye maono.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kila mtumishi anayeota ndoto ni nabii, na kuota ndoto hakutoshi kujiita kwamba ni nabii.
Mm. Nabii.
Lakini desturi ya ndoto, desturi ya maono na namna Mungu ambavyo anakutuma ndio inaweza ikakutambulisha kwamba wewe ni nabii.
Mm. Nabii.
Ndio.
Okay, sawa. Hapo nimeelewa. Maana kuna vitu vinakanganya. Maana kuna mtu anaweza kuwa yupo kanisani, labda ameota kuna kitu ambacho kinachoendelea kanisani, Mungu amemuonyesha, lakini kile pia kikatokea. Mara ya kwanza, mara ya pili, baadaye akainuka na jina nabii. Kwanza nakupa kwanza hongera sana. Kwenye ulimwengu huu wa sasa, kina kama wewe unainuka sasa mimi ni nabii. Nakupa hongera sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hicho ni cheo kikubwa. Kwa sababu gani? Mimi najua nikupigia simu nabii. Najua nabii lazima atajua mimi kitu gani ambacho ninachopitia. Naweza kuambia nabii, na say naomba nitabirie. Naomba nitabirie sababu hilo jambo umelibeba kama nilivyosema ni jicho.
Ndio.
Sasa na mimi naona kwamba kuna vitu ambavyo haviendelei. Hivi kuna kitu ambacho kinachoendelea kwenye familia yangu. Kwa wewe kama nabii, hii inabidi uniambie kinachoendelea kwenye familia yangu. Sasa sasa ndio maana kwamba nakupa hongera kwa kizazi hiki kujiinua, kuinuka na kuanza kusema mimi ni nabii. Na sijui kama sasa changamoto unazipata, mtu anakupigia simu ama anakuambia nabii, kuna hiki na hiki na hiki. Sasa wewe kama nabii, labda unasema nabii, wachawi wamekuwa wakinichezea usiku sijui nini na vitu vingi naweza kukuambia. Lakini sasa wewe kama nabii sasa inabidi umwambie chanzo ni nini? Kwamba sasa naona Mungu ananifunulia kwamba kuna sehemu ulienda, yani hivi na hivi na hivi na hivi, ili kwamba kuthibitisha kwamba kweli wewe kweli nabii. Hizo changamoto hauzipitii.
Actually mara kwa mara nimekuwa nikipitia hizo challenge. Kuna mtu anakupigia anasema, nabii, naomba uniskani.
Mm. Mm.
Anakwambia nabii, naomba uniskani kwamba mimi niko vipi, nimekuona ukizungumzia manabii wa uongo, kwa hiyo naomba uniskani. Hata hivi karibuni nimewasiliana na mtu kama huyo. Lakini pia kuna mwingine alinipigia simu akasema prophet, can you prophesy to me?
Mm.
Yaani nabii, unaweza kunitabiria kitu.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna mwingine anakupigia simu haongei chochote, anasema nasikiliza Bwana anasemaje kuhusu mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa nikikutana navyo kwenye huduma, lakini yani lazima mtazamaji afahamu kitu kimoja kwamba kuna kitu kinaitwa formula za kiroho, formula ya Mungu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kuna wakati sio Mungu atafunua kila jambo kwa nabii.
Mm.
Ukisoma kwenye maandiko kuna mahali Elisha aliona yule mwanamke aliyefiwa na mtoto anakuja, lakini Elisha hakufahamu yule mwanamke nini kilitokea.
Mm. Mm. Mm.
Akasema Bwana hakunionyesha nini kimempata.